Pride.
Jina langu naitwa Teresia Kamote, ni afisa ufugaji nyuki mwandamizi, niko Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania katika kitengo cha masoko. Wakala wa Huduma za Misitu tumeshiriki katika maadhimisho haya ya BARCODE. Kwa sababu sisi kwanza ni wadau wa BARCODE, tunazalisha asali ambayo sisi wenyewe tuna BARCODE. Asali yetu ina BARCODE ambayo inaturuhusu kuingia katika kila aina ya masoko ambayo yako hapa ndani ya nchi pamoja hata na nje ya nchi. Pia kuja kwetu hapa ni kutoa elimu kwa jamii, hasa wafugaji nyuki pamoja na wafanyabiashara wa mazao ya nyuki, kwamba hii ni fursa mojawapo ya kurasimisha biashara zao za mazao ya nyuki. Tunataka asali yao iwe katika viwango vya ubora. Na ninaposema ubora, sio ubora wa bidhaa peke yake, lakini ni ubora wa bidhaa ifike katika viwango vya kibiashara. Kwa hiyo ina maana wanapokuwa na BARCODE, wafanyabiashara wataweza kuingia katika masoko makubwa kama yale ya supermarket, lakini hata katika nje ya nchi. Kwa sababu Tanzania tunasafirisha asali kwenda katika nchi mbalimbali za Ulaya na hata za Afrika, tuseme dunia nzima asali ya Tanzania inaenda kwa sababu ya ubora wake, lakini inaenda ikiwa katika bulk. Haiendi ikiwa katika bidhaa ya mwisho ya ile mlaji ambayo anatakiwa kula, inaenda ikiwa katika bulk. Kwa hiyo ina maana kama wafanyabiashara wa mazao ya nyuki wataweza kurasimisha biashara zao, ina maana waweke BARCODE katika vifungashio vyao. Ina maana ile asali ikienda katika masoko hayo makubwa ya nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi, hata bei zao zitakuwa ni tofauti na unapouza katika mzigo mkubwa, au niseme katika raw material au katika bulk. Ile bidhaa inapokuwa katika hali ya mwisho ya mtumiaji wa kutumia, inakuwa bei yake ni kubwa zaidi. Lakini pia wafanya biashara, TFS tuko mahali hapa kuhamasisha wafugaji nyuki wafanye ufugaji nyuki katika njia sahihi, njia za ubora. Tunawahamasisha kwamba wafugaji nyuki wafuge katika maeneo ambayo hayajaathiriwa na kemikali zozote zile, ili asali yetu iwe katika ubora ambao unatakiwa. Hata katika masoko mbalimbali ambapo wanapeleka, swala la ubora ni muhimu sana. Kwa hiyo wanatakiwa kufuata kanuni zote za ubora wa mazao ya nyuki ili waweze kupata kuingia katika masoko mbalimbali ya ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini pia msimu huu ni msimu wa usajili. TFS tunatoa elimu kuhusu usajili, kuhusu utaratibu wa kufanya biashara ya mazao ya nyuki, kwamba hauwezi tu kuingia katika kufanya biashara ya mazao ya nyuki bila kufuata taratibu ambazo serikali imeweka. Tunatumia sheria ya ufugaji nyuki pamoja na kanuni za ufugaji nyuki. Kwa hiyo hizo sheria pamoja na kanuni za ufugaji nyuki zinamtaka mfanyabiashara anapofanya biashara ya mazao ya nyuki asajiliwe. Kwa hiyo tunatoa elimu hapa namna ambavyo wanaweza kusajiliwa, kwamba lazima wasajiliwe ili waweze kuingia katika biashara ya mazao ya nyuki. Na msimu huu ndio msimu wenyewe wa kufanya usajili. Na maana wanaanzia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka mwaka huu mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka unaofuata. Kwa hiyo tunahamasisha sana swala la utaratibu ambao serikali imeweka. Asali ya Tanzania inahitajika kwa wingi sana katika masoko ya nje. Ni kwamba hata hatujaweza kufikia kile kiwango ambacho kinatakiwa. Bado uzalishaji wetu haujafikia, uko chini kidogo. Kwa hiyo asali bado inahitajika kwa wingi. Ila kwa takribani kila mwaka tunasafirisha tani 1500 za asali. Tani 700 pia za nta zinaenda katika nchi mbalimbali kama vile Ufaransa, Uholanzi, USA, Ubelgiji, na mazao ya nta nayo yanaenda katika nchi za Japani pamoja pia na USA. Kwa hiyo asali ya Tanzania bado inahitajika sana. Hata nchi za Uarabuni pia ni wanunuzi wakubwa sana wa asali ya Tanzania. Vile vile katika fursa za uwekezaji, Wakala wa Huduma za Misitu inakaribisha wawekezaji mbalimbali katika masuala ya ufugaji nyuki, lakini pia katika masuala ya utalii na pia katika masuala ya misitu. Tunakaribisha sana wawekezaji mbalimbali waweze kujitokeza kwa sababu fursa ipo. Fursa ipo kwa Watanzania, lakini pia kwa Watu walioko nje ya nchi pia fursa zipo.
Naitwa Teddy, natokea Grace Products. Mimi ni muuzaji wa bidhaa za Grace Products kwa jumla na rejareja. Tuko hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu za Grace Products. Nadhani watu wengi mnazifahamu Grace Products ni bidhaa ambazo zinakubalika kisheria na zimesajiliwa kisheria. Na tuko hapa kuna maonyesho ya GS1 ambao ni wa watu wa BARCODE. Kwa hiyo bidhaa zetu za Grace zote zina BARCODE, ziko hapa kwa ajili ya kuonyesha na kuuza kwa jumla na rejareja. Yeah. Biashara nani, bidhaa zetu za Grace Product zinafanyika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, mikoa yote ambayo tuko nayo katika Tanzania zinauza bidhaa za Grace Product na zinauzwa kwenye maduka ya jumla na maduka ya rejareja, maduka ya mangimangi, maduka ya dawa pia, kwa sababu ni bidhaa ambazo zimetii viwango ikiwemo BARCODE na viwango vyote ambavyo viko ndani ya sheria zetu hapa Tanzania. Ninawaambia Watanzania wote walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watumie bidhaa zetu za Grace Product, kwa sababu tuna bidhaa nzuri ambazo zinatibu magonjwa ya ngozi. Ni sabuni tunazo za zoazoa, tuna sabuni za aloe vera, tuna sabuni za asali, lakini pia tuna product mpya ambayo inaitwa mafuta ya asili. Ukipaka hiyo mafuta ya asili, we mwenyewe utaona vile unakuwa ndani ya siku 2 3 hadi wiki, utaona vile ngozi yako inakuwa na ngozi laini nyororo, lakini pia inatoa yale mabakabaka meusi na weusi wa kwenye makwapa na katikati ya mapaja. Ni kama ambavyo unaona ngozi yangu jinsi ilivyo, nina ngozi asili kutoka mwanzo wa uso wangu mpaka mikono kama unavyoniona, na muonekano mzuri kwa sababu ya bidhaa za Grace.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.